Nshikao. Mama uno na uno shike upikila nshikao. Mama uno na uno shike upikila nshikao. Mama uno na uno shike upiwe kila nshikao. Pikila nshikao.
Babu Mwinyi. Umenistua?
Pole sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, habari za huko utokako?
Huko nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Dada karudi. Dada alikuwa mjini karudi na yule mgonjwa yuko hoi hoi. Maana alivyoniambia wamezunguka hospitali zote za pale mjini lakini ugonjwa haujaonekana.
Kurukutate mantetere. Lazima usionekane kwa sababu wao hawana macho ya nyama. Sawa. Na mimi nataka nikwambie jambo moja tu.
Ndio.
Utakapokwenda msalimie na dada yako, mwambie Kibwana mwenye nkuru anakusalimia
Ah, sawa.
na mpe pole na ugonjwa.
Haya.
Haya, sawa, nikutakie safari njema.
Basi babu mimi nikuache. Haya, nashukuru sana.
Wacha kurukutanta mantetere.
Mama uno na uno shike upikila nshikao.
Mama.
Mama uno na uno shike upikila nshikao.
Mama. Oho.
Ah, bwana shemeji.
Vipi?
Ah, karibu bwana.
Safi kabisa.
Tupo bwana. Tupo. Tupo bwana.
Audio.
Ah, karibu sana.
Hey! Allahu Akbar. Nipe habari.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tupo bwana.
Wasemaje mjini huko?
Ah, bwana, matatizo tu. Matatizo bwana, kama unavyoona ndugu yangu.
Ndio.
Mi bwana nimerudi hapa kijijini na ujaji wangu nimemleta ndugu yenu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa sababu ya kuona kwamba nilishahangaika sana huko, hakuna hospitali nisoenda. Nimekuja labda tuje tujaribu na huku, labda huenda mizimu. Umeelewa? Ndio unavyomwona wewe ndio hivyo hivyo. Changamoto shatupa sana hela.
Mbona kapauka?
Yaani ndio unavyomuona hivyo. Hakuna hospitali unayojua wewe. Zote mimi nimeenda. Maduka yangu mimi yote nimefunga huko. Pesa zote napeleka hospitali, lakini hali yake ndio kama unavyoona. Ndio maana nimeamua kurudi hapa.
Sasa kupitia hilo la kwamba wewe umetaka kurudi nyumbani ili kuangalia njia nyingine, mimi hapo hapo nataka niweke neno. Mimi nina wazo hapo.
Una wazo? Ehe, wazo gani?
Sawa. Wazo langu mimi bwana, nilikuwa naona bwana huyu mdogo wangu tumpeleke kwa mwenye mkuu. Inawezekana ikawa solution ya tatizo lake hili.
Unasema?
Bila hivyo kwa mlivyohangaika na huyu bwana, anaweza akatuozea ndani huyu.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Unajua bwana shemeji, mimi nimehangaika sana. Yaani nimehangaika kiasi kwamba mpaka nafika hatua, yaani nabaki kujiuliza, kwa nini mimi?
Lazima ujiulize ndio.
Kwa nini mimi? Kila ninachopambania hali yake ndo kama unavyomuona hivi. Sasa naishi na mtu, naishi na marehemu ndani. Sasa ataishi hivi mpaka lini? Mimi roho inaniuma. Huyu mimi shemeji yangu.
Wa baridi.
Huyu anaumwa, yani huyu anaumwa. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mke wangu. Mke wangu.
Oh.
Sasa unaona kuna mgeni bado unatoka, sasa mimi nakuelewaje sasa? Au unatengeneza picha gani?
Nilienda ndani mara moja.
Sasa mke wangu, bwana, nimeongea na shemeji yangu hapa. Kuna wazo kanipa. Na wazo hilo mimi kwa upande wangu naona kabisa linafaa. Kwa sababu hakuna hospitali ambayo hatujaenda mke wangu. Tushahangaika sana, pesa nyingi tushatupa, lakini hakuna unafuu wowote. Lakini kaniambia kwamba huku kuna mtaalamu ambaye anaitwa Kibwana Mwenye Mkuu. Sawa. Sasa mimi naona kwamba hakuna haja ya kupoteza muda. Inabidi tumpeleke kwa sababu hali hii anayoendana nayo sio mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo mme wangu, mmekaa na shemeji yako, mmekaa wenyewe mkatafakari, kwa hiyo mkaona hakuna pa kumpeleka zaidi ya huyo mtu mliomtaja hapo, si ndio?
Tumpeleke ndio.
Hamna sehemu nyingine.
Azamu nyingine kwa hapa kwa haraka haraka hamna, ni hapo hapo.
Mke wangu, sawa? Huyu ni mwanadamu kama wewe. Huyu ni ndugu ya kwako wewe. Umeelewa vizuri? Ina maana mimi nina uchungu, unanielewa vizuri? Kama wewe ambavyo wewe ungekuwa unaumwa ambavyo mimi ningeweza kukusaidia wewe. Unaelewa? Kuna hospitali gani ambayo mimi sijaenda?
Hebu sikiliza kwanza mume wangu. Ninachokizungumza mimi basi na mimi mnipe nafasi mnisikilize. Mimi huyu pia vile vile ni ndugu yangu. Sio kwamba siumii, naumia. Wala sio kwamba sitaki mumpeleke huko mnapotaka kumpeleka. Ila mimi ule mtu sitaki mumpeleke.
Alafu nimekumbuka dada, nina salamu zako.
Salamu zangu kutoka kwa nani?
Kibwana Mwenye Mkuu.
Kibwana Mwenye Mkuu.
Mwenye Mkuu.
Yaani hilo jina sitaki hata kulisikia mdogo wangu. Sitaki kulisikia kabisa. Tena usiniharibie siku hapa saizi.
Mbona yeye anajua kama tayari ushafika kwenye makazi yako ya zamani?
Ni nani aliyemweleza?
Na mimi sijui sasa. Ni mpaka ananiambia hivi kwamba mpelekee salamu dada yako. Mwambie namsalimia. Anajua fika kwamba wewe tayari uko kwenye makazi yako ya zamani.
Mwenye Mkuu, sipendi kuona familia yangu inavurugika kwa sababu yako. Na sitaki umwambie mume wangu kitu chochote kinachonihusu katika familia yangu.
Acha. Kumbe hata nyinyi wa mjini mnafika kama watu wanavyofika wa kijijini. Kurukutante mantete, umefikaje katika mji wangu bila mimi mwenyewe kuwa na taarifa?
Hilo usitake kujua. Mimi nimekuja na swala hili moja tu. Sitaki uivuruge familia yangu.
Binti, labda nikwambie tu, siku zote ukweli umweka mtu huru. Kwa nini usiwe mkweli kwenye familia yako?
Wewe hilo halikuhusu. Sitaki uivuruge familia yangu.
Wampa emeli mili mama kandore, mpa emeli mili mama kandore. Ukitaka kula chungwa asubuhi na mapema uondoe kisirani. Ukitaka kula chungwa mama, kula chungwa kiunguja asubuhi na mapema uondoe kisirani. Unona unoshike upikira nshikao na we unona unoshike upikira nshikao.
Na maua. Na maua.
Wacha haya haya haya,
Ndiyo mganga. Shemeji yangu ni mgonjwa sana. Anaumwa sana na nilipata taarifa zako kupitia ndugu yangu aliniambia. Nikaona nipate kumleta shemeji yangu. Naomba unisaidie, nishangaika naye sana hospitali zote, lakini hakuna nafuu yoyote zaidi ya hivyo unavyomuona mgonjwa wangu.
ndilo haya. Ni kweli huyu mgonjwa wenu anauma sana. Kila nikiangalia hapa naona ni kweli ndugu yenu anaumwa, na tena anauma sana, na tutakapofanya masiara basi huyu ndugu yenu mtakuja mtamkosa.
Sasa naomba unisaidie mwenye mkuu, naomba unisaidie.
Hapana! Hapana!
Habi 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 habi, nataka mje kitaratibu.
Hapana!
Nani subiani?
Hapana!
Haya haya, nataka mtuambie nyinyi akina nani, unachotaka ni nini? Hebu tuambie.
Si tumeshuka hapa, hatutaki asaidiwe. Kongwe yake amekula kiapo kwenye mizimu.
Jamani, mmesikia?
Mganga, Mimi nataka umsaidie mwenye mkuu, naomba umsaidie huyu asaidiwe.
Unabishana na mizimu au unabishana na kiti? Hatutaki asaidiwe.
Habi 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 habi. Haya kande kangani tule nyungu tupeni miago majune kunde ukipo mademo na zaiza kazaisa umwita tadamiro nteleze ku.
Mganga, huyu mgonjwa mimi nimeshangaika sana.
Labda nikuulize. Huyu mgonjwa wewe ni nani yako?
Mimi huyu ni shemeji yangu. Nisaidie mganga, nisaidie.
Sawa, mimi sitomsaidia. Isipokula mimi nitampa poza. Sawa. Alafu hayo mengine yote mtakuja kumaliza hapo baadaye. Tumeelewana? Wacha.
Mama uno na uno shike upikila nshikao.
Mama wa.
Oe uno na uno shike upike.